Karibu.
Asante sana. Nashukuru, nadhani mmenisikia.
Tunakupata vizuri. Tunakupata vizuri.
Kwa kweli Mheshimiwa Rais toka aingie madarakani ameendelea na kusaidia sana hii sekta ya utalii na tumeona mabadiliko makubwa sana. Na bahati nzuri ile Royal Tour aliyoifanya alipata fursa ya kuja Ngorongoro, na alivyokuja Ngorongoro
Karibu, endelea, karibu, tunakusikia.
ni maswali ya ndio alivyokuja Mheshimiwa Rais kwa kweli kututembelea ilitupa faraja sana, na tumefanikiwa kama alivyoongea Mheshimiwa Waziri kupata baadhi ya wawekezaji mahiri ambao wamekuja kuwekeza ndani ya hifadhi. Na kitu kingine ambacho tumekiona ni uviko kwa kweli, no COVID ilituathiri sana sana Ngorongoro, kwa sababu mapato yaliteremka kutoka shilingi bilioni 102 mpaka bilioni 31, na hiyo ilikuwa ni athari ya COVID. Lakini mheshimiwa aliweza kutupa shilingi bilioni 6.6 ya kusaidia katika kupambana na athari zilizotokana na COVID, na hiyo imetusaidia sana kwa sababu tumeweza kuwekeza katika miundombinu. Sasa hivi ukifika kwa kweli katika hifadhi utaona miundombinu imebadilika kabisa, iko katika hali nzuri. Lakini sio tu miundombinu, tumefaidika katika ununuzi wa mitambo. Kwa hiyo hilo mengine nashindwa kuyasema, lakini Ngorongoro bado ina changamoto kama unavyofahamu la mwingiliano kati ya binadamu na wanyamapori. Kwa hiyo tumeanza kushughulikia swala hilo na pesa, baadhi ya fedha kwa kweli, kusema ule ukweli, tumeanza kushughulika katika kutatua tatizo hilo ambalo ni tatizo kubwa sana linalo tukabili. Kwa hiyo mimi nisingependa kusema mengi sana, nadhani hayo yanatosha kwa leo.
Sehemu ya kwanza ambayo tulitarajia ni kufahamu historia fupi ya Ngorongoro kuanzia za ukoloni, kwa maana idadi ya watu na umuhimu wake kwa upande wa taifa, kwa upande wa mapato yatokanayo na utalii.
Sawa.
Lakini eneo la pili ni mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro imefanikiwa kwa kiasi gani katika utunzaji wa eneo la Ngorongoro kama urithi wa dunia tangu kuundwa kwa mamlaka hiyo. Nadhani hili pia kwa kiasi umelizungumzia. Lakini eneo la tatu ni mpango wa serikali katika uhamishaji wa hiari wa wakazi wa wilaya ya Ngorongoro ukoje? Changamoto zipi zinatarajiwa na mamlaka imejipanga vipi katika kukabiliana nazo? Nadhani haya ni maeneo matatu. Sasa kama kuna cha kuongeza kwa faida ya wazungumzaji, labda ungehitimisha. Karibu sana Dr. Manongi.
Sawa, basi labda niongee historia kidogo. Mwaka 1959 serikali kwa makusudi kabisa iliamua ili eneo la Ngorongoro lilikuwa sehemu ya Serengeti Game Reserve.
Ndio.
Kwa hiyo mwaka 59 serikali iliamua kuligawanya mara mbili. Sehemu ya Serengeti ikaendelea kuwa ikawa hifadhi ya taifa, na eneo lingine lilobaki kwa Ngorongoro Conservation Area. Na wakati huo, wakati serikali inafanya hayo maamuzi, kulikuwa na idadi ya watu takriban watu 4,000 ndani ya hifadhi. Kwa hiyo serikali ilivyofanya hayo maboresho, kwa sasa ngoja niite ni maboresho. Ilivyofanya hayo maboresho, kulikuwa na watu wengine takriban 8,000 kutoka ndani ya hifadhi ya Serengeti. Kwa hiyo wao walihamishiwa Ngorongoro. Kwa hiyo kuna takriban ya watu 8,000 ndani ya hifadhi ya Ngorongoro mwaka huo 59. Na serikali kwa nia nzuri nadhani kabisa ikaamua kufanya ili eneo liwe mseto, akasema watu walio wepo Ngorongoro na walioletwa wengine kutoka Serengeti watabaki ndani ya hifadhi na hifadhi iendelee kuwa na lengo la uhifadhi, kuwa kushughulikia maendeleo ya jamii. Lakini kwa bahati mbaya sana idadi ya watu iliendelea kuongezeka sana. Takwimu za miaka miwili iliyopita kwa kweli zilionyesha watu wako zaidi ya 100,000 ndani ya hifadhi, na hiyo ni moja. Lakini swala la pili ni maendeleo ya jamii yamekuwa na athari kwa uhifadhi na vice versa. Uhifadhi una changamoto kwa maendeleo ya jamii kwa sababu mimi naita kama ni tipping point kwamba every effort tukayoweka kwa uhifadhi inaumiza wananchi na vice versa. Ukisema ngoja nisaidie wananchi kwa kujenga miundombinu na kuboresha miundombinu inaathiri uhifadhi. Kwa hiyo kumekuwa na hiyo changamoto ambayo imeikumba hifadhi. Kwa hiyo kuna haja ya kuiangalia upya na it is a structural problem kwamba bila kubadili sheria ni ngumu kuitatua, lakini tatizo lipo na inaonekana kwamba ni ngumu kuishi binadamu na maendeleo ya jamii wakati mmoja. Lakini kwa bahati nzuri toka ianzishwe kuna mafanikio mengi ambayo yametokea. Lakini kitu cha msingi kabisa ambacho mimi nakiona kwa maana ya revenue, mwaka 59 revenue ya hifadhi ilikuwa almost sifuri, lakini kwa kweli imeweza kuongezeka kabla ya COVID kuja kufikia shilingi bilioni 143. Kwa hiyo kwa kweli kwa upande wa mapato hali imeongezeka, mapato yameongezeka sana sana. Kwa hiyo hiyo ni kitu cha kujipongeza. Lakini kitu ambacho kingine nakiona ni kuhusu uhifadhi. Uhifadhi kwa kweli katika miaka hiyo sasa 50, hifadhi imefanikiwa sana kuboresha shughuli za uhifadhi na ilifanikiwa kupata designation tofauti za UNESCO kwa sababu ya uhifadhi. Kwa mfano ni eneo ambalo linaitwa Man and Biosphere Reserve. Hii ni designation ambayo iko pamoja na Serengeti. Serengeti na Ngorongoro zote ni Man and Biosphere Reserve. Kwa hiyo hiyo ni indicator moja ya uhifadhi imara, lakini iliweza vile vile kupewa designation nyingine hivi karibuni ya Geopark ambayo nayo inaonekana kwa kweli ni eneo la miamba na milima mingi ambayo ina thamani ya kidunia. Kwa hiyo waliamua kutupa hiyo designation ya Geopark. Kwa hiyo kwa ujumla wake tumeweza kujitahidi. Idadi ya faru ni bidhaa adimu, lakini wameweza kuongezeka kweli mpaka idadi nzuri. Sasa hivi unaweza ukaja kirahisi ukawaona. Hii yote ni juhudi ya uhifadhi kwa kweli kwa ujumla wake, lakini kama nilivyosema awali bado kuna changamoto. Utalii unafanya vizuri vile vile. Ni eneo ambalo lina watalii wengi ambao wanakuja kutembea Ngorongoro na hasa day bound kutoka Arusha mpaka getini Ngorongoro. Kwa hiyo wanatoka Arusha wanakuja Ngorongoro. Kwa hiyo day bound visitors kwa kweli ni wengi na wa kutosha, na kwa hiyo kwa upande wa utalii tunafanya vizuri. Swala jingine ambalo ulinishauri niongee lilikuwa ni swala la, nimelisahau kidogo, ngoja nijaribu mpango wa hiari ya kuhama. Kwa kweli tumeona changamoto hili limekuwa kubwa kama ni awali la maisha ya binadamu na maisha ya wenyeji kwa ujumla. Kwa hiyo tunaendelea na juhudi kwa kweli za kuona tutapunguza vipi idadi ya watu na shughuli za binadamu ndani ya hifadhi. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunakifikiria already. Tayari mamlaka iliamua kuondoa headquarters kutoka ndani ya hifadhi kwenda nje ya hifadhi. Lakini hata binadamu maisha yamekuwa yana changamoto nyingi na sana, na kwa kweli kuna haja ya kuona uwezekano wa kutenganisha. Kwa hiyo kwa kweli za kampeni za kutaka watu wahame kwa hiari, na tayari nimepata request nyingi sana kutoka kwa baadhi ya watu wanaotaka kuondoka kuishi nje ya hifadhi, na kushirikiana na serikali kwa kweli tumepata maeneo nje ya hifadhi, wilaya ya Simanjiro na Handeni, ambako kwa kweli watu wanaweza wakahamishwa, na tunaendelea na juhudi hizo. Nisingependa sana kusema vitu specific, lakini tunaendelea na shughuli.
Yeye asiende sana.
Labda niishie hapo.
Tunakushukuru sana Dr. Manongi kwa uwasilishaji mzuri. Nadhani wafuatiliaji wetu wameweza kuelewa nini kinachoendelea na hiyo taarifa pia ya kupokea maombi ya watu wanaotaka kwenda kuishi Simanjiro pamoja na Handeni ni nadhani taarifa nzuri ambayo wengi tunaitarajia, kwa sababu kama serikali ilishasema itahudumia baadhi ya watu, nadhani ni jambo jema na ni taarifa nzuri sana.
Ndio.
Asante sana kwa uwasilishaji huo na mzungumzaji wetu anaye